أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa endelea na kitabu chetu Hiqbatun min at-Tarikh ma baina wafati an-nabi sallallahu alayhi wasallam ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu sana 61 Hijri. Tukiwa na kitabu hichi kinachozungumzia kitambo katika historia baina ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuja kuuliwa kwa Sayyidina Hussein radhiallahu ta'ala anhu warda, sahaba na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiwa tunaishi katika nukta kuu tatu. Nukta ya kwanza, kaifa naqra'u tarikh, vipi tusome historia. Nukta hii tushaimaliza. Hivi sasa tunaishi katika nukta waliman naqra'u tarikh, na ni kwa nani tusome historia yetu ya Uislamu, kwa namna ilivyovurugwa na kuvurundwa na kudanganywa. Inapasa Muislamu anaposoma historia ajue nani kwake anastahili kuchukua historia ya Uislamu. Hii ndio nukta ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Katika maelezo ya mwandishi wa kitabu chetu amejaribu kunukuu na kuonesha vitabu gani ambavyo havifai na namna vilivyo, ukiingia ujue umeingia katika vitabu vya gani na vipi ambavyo vinafaa kwa Muislamu kusoma historia kwa muktasari na kwa zaidi ya hapo. Akatwambia mwandishi wetu wa kitabu hichi, katika vitabu ambavyo ukitaka kurejea kwa mapana makubwa sana katika historia, waman arada atawassua fi tarikh, anayetaka kujitanua zaidi katika kuitambua historia, basi miongoni mwa watu ambao arejee kwao na kusoma ni Tarikh at-Tabari, Al-Bidaya wa Nihaya li Ibn Kathir, au Tarikh al-Islam lidh-Dhahabi na mfano wake. Na katika vitabu hivi akasema kitabu ambacho kinatangulizwa zaidi kuliko vyote ni kitabu cha al-Imam Tabari kwa mambo mengi sana. Akajaribu kutueleza katika darsa iliyopita. Ninaomba nirejee kuanzia nukta hiyo ili kuweza kuunganisha maudhui yetu. Alisema yuqaddamu tarikhu al-Imam Tabari, hutangulizwa na kusoma historia ya kitabu cha mwandishi al-Imam Tabari Ala ghairihi, kuliko wengineo, liumurin kathiratin, kwa sababu ya mambo mengi sana. Minha, miongoni mwa hayo mambo ni haya yafuatayo. Kitabu chetu ukurasa wa 26 kwenye kitabu anasema, kwanza, qurbu ahadi al-Imam Tabari min tilka al-hawadith, maisha na zama zake alizoishi al-Imam Tabari ni karibu zaidi na hayo matukio yaliyokuwepo mabaina wafati Nabii sallallahu alayhi wasallam ila maktali al-Husaini. Yeye alikuwa karibu na hayo matukio. Nukta ya pili anasema anna al-Imam Tabari yarwi bil asanid. Imam Tabari historia yake kama tulivyosema huko mwanzo, mwandishi katueleza kwamba vitabu vingi vya tarehe havina isnadi, mtu anachukua tu juu kwa juu, wapi katoa, ilikuwaje, hakuna. Kwa hiyo Imamu Tabari yeye anasimulia tarehe ya Kiislamu kwa isnadi. Kwa hivyo wewe ukipita kwake, hata kama kile ambacho kimezungumzwa mule sitakuwa si sahihi, utajua kupitia isnadi ambayo tayari yeye ameweka, ipo isnadi, na kama sahihi ndo kabisa itakusaidia isnadi kujua kwamba hii ni sahihi. Namba tatu anasema jalalu al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala wa manzilatuhu al-ilmiya, hadhi yake, heshima yake, utukufu wake al-Imam Tabari Allah amrehemu, lakini pia wa manzilatu al-ilmiya, na ile daraja kubwa ya kitaaluma aliyokuwa nayo. Alikuwa ni mtu bahari sana katika taaluma, hasa upande wa tarehe. Namba nne, anna akthara kutubi tarikh tanqulu anhu, vitabu vingi vya historia unavyovisoma wewe ukiacha cha Tabari, vitabu hivi vinachukua historia kutoka kwa al-Imamu Tabari. Kwa hivyo kwa nukta hizi ndiyo maana kitabu chake kinatangulizwa zaidi katika vitabu vyote katika vitabu vya tarehe. Anasema wa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa jambo ndivyo hivyo ilivyo kama tulivyonena au kuzungumza, fanahnu idha aradna, basi sisi tunapotaka an naqraa, kusoma, falnadhhab, basi haraka sana twende mubasharatan, moja kwa moja, ila al-Imam Tabari, mpaka kwa al-Imam Tabari. Walakin, lakini kama dhakartu, kama nilivyosema, fa ahlu sunna wal jamaa ya'khuduna min tarikh Tabari, wao wanachukua kupitia kitabu cha tarikh Tabari. Wa ahlul bid'i kadhalika, na wale watu wa bid'a pia, yakhuduna ma yuwafiqu madhhabahum minhu, wanachukua kile ambacho kinachokwenda sawa sawa na mitazamo yao na miono yao kwenye tarehe. Hawachukui ila kile ambacho kinaenda sambamba na vile wanavyoona wao kwa mujibu wa madhehebu yao. Fakaifa nuwafiq baina hadha wa dhaka, vipi sasa tunaweza tukasawazisha tukaoanisha baina hii na hii? Ahl sunna wal jamaa wanachukua umomo, lakini pia ahl bid'i nao wanachukua umomo, lakini sana wao wanachukua kwa mujibu wa kile ambacho kitaenda sambamba na madhehebu yao. Sheikh anauliza sasa, fa kaifa nuwafiqu baina hadha wa hadha, vipi tunaweza kuoanisha baina hii na hii? Tega sikio vizuri, hii ndio nukta muhimu sana tunaishi naye leo. Anasema Tarikh Tabari, kitabu cha Tarikh Tabari, kama dhakarna, kama tulivyosema au kutaja, min mizatihi, miongoni mwa tofauti yake na vitabu vingine, annahu, ya kwamba la yuhaddith illa bil asanidi, kitabu hichi hakitoi historia, hakizungumzia habari yote ila kinazungumzia kwa isnadi. Laula alisnadu laqala man shaa ma shaa, Kama siko kwa isnadi basi angesema anaitaka kwa aitakayo. Msemo wa watu wa mustalahul hadith katika kusema kwamba ni muhimu kuifahamu sayansi ya hadithi. Laula alisnadu, kama sikuwepo isnadi, ile chain na series tangu wale ambao walikuwa na mtume wakamsikia wakanukuu, na walioishi na hawa walioishi na mtume, na walioishi ambao wameishi na hawa mpaka kufikia hii isnadi. Kwa unachokizungumza kipite katika awamu hizi au mazingira haya, anayetajwa au anajulikana kwamba huyu kweli aliishi zama hizi kweli, anajulikana kwa sifa zake na tabia zake. Hii ndio isnadi. Kwa hiyo laula isnadu, kama sikuwepo isnadi kama hii, la qala man shaa, angesema yule atakaye, ma shaa, yale anayotaka yeye. Lakini isnadi inadhibiti usiingize ambacho sicho, bali kilichokuwepo ndicho sahihi. Wa ahlusunna wal jamaa ya'khudhuna as-sahiha min asanidi at-Tabari. Ahlusunna wao wanachukua kilichokuwa sahihi katika isnadi ya kitabu cha Imamu Tabari. Bainama ahlul bid'ah, wakati ambapo watu wa bid'a ya'khudhuna as-sahiha, wanachukua kilichokuwa sahihi kwa mujibu wa itifaki ya muono wao na madhehebu yao, lakini pia sio tu hiyo, walghatha wassamina, pia wanachukua alghatha, kile ambacho si sahihi, dhaifu, na kilichokuwa jayyid, kiwango cha jayyid hasan, wao wanachukua hivyo. Almuhimu an yuwafiqa ahwaahum, cha muhimu zaidi wanaangalia kiende sambamba na matamanio yao. Kinapowafiki matamanio yao, hapo wao ndio wanapopatia zaidi. Wa idha kana al-amru kadhalika, sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, Ahl sunna wanachukua as-sahiha min asanidi Tabari, ahlul bid'ah wanachukua as-sahiha wal ghatha was-samin, na zaidi wanaangalia kinachoenda sambamba na hawa yao. Sasa nasema shekhe, wa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa mambo ndivyo hivyo alivyo, kana min alwajibi alaina, bas imekuwa ni wajibu kwetu sisi an nataarafa ala manhaj al-imam at-Tabari fi tarikhihi, tujue manhaj, njia na mapito ya Imamu Tabari katika ile historia ya kitabu chake ambacho amekiandika. Ni wajibu sisi sasa kutambua manhaj, utaratibu na mfumo ambao yeye ameutumia katika kucollect na kuandika tarehe ya kitabu chake. Anasema Sheikh Uthman al-Khamis, manhaju al-Imam at-Tabari fi tarikhihi, njia na mfumo wa Imamu Tabari katika kuandika historia. La, anasema laqad arahana al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala fi hadhihi al-mas'ala, hakika ametustarehesha sana, katufanya tujisikie raha sana Imamu Tabari Allah mrehemu katika masala haya ya tarehe, bimuqaddimatin, kwa ule utangulizi wake alioandika, katabaha, ameandika utangulizi huo fi awwal kitabihi, mwanzo kabisa wa kitabu chake ameandika utangulizi huo. Walaita alladhina yaqrauna hadha tarikh yaqrauna hadhihi almuqaddima, ya laiti wale ambao wanaosoma historia ndani ya kitabu cha Imamu Tabari, ya laiti kama wangeanza kwanza kusoma mukaddima kabla tarehe. Ni jambo moja muhimu na bora sana. Mara nyingi sana kitabu chochote kile cha mwandishi, kabla hujaingia ndani, angalia manhaji ya mwandishi, namna alivyoandika, utapata mwongozo kuelewa kilichokuwa ndani. Ukiingia tu moja kwa moja bila kuangalia mukaddima wake mwandishi, yawezekana usimfahamu ukafahamu vibaya. Sasa anasema shekhe mwandishi wa kitabu chetu hichi kwamba walaita alladhina yaqrauna hadha tarikh, ya laiti wale ambao wanaosoma historia hii, yaqrauna hadhihi almuqaddima, ya laiti walikuwa wanasoma utangulizi huu. Kwa kweli ingelikuwa jambo la busara sana Na lingewafanya waelewe na kufahamu kwa undani na maana hasa namna gani mwandishi ameweza kutuandikia kilicho ndani ya kitabu chake. Chini anasema bal yambaghi likulli insanin, bali ni wajibu wa kila mwanadamu, idha arada an yaqra kitaban min alkutubi, anapotaka kusoma kitabu chochote miongoni mwa vitabu, an yaqra muqaddimata alkitabi, asome utangulizi wa kitabu kile kwanza. Sio hichi tu cha Imam Tabari, lakini kitabu chochote kile, soma utangulizi wa mwandishi ule kwanza, hatta yaarifa manhaja almuallifi, mpaka aweze kutambua ile manhaji na ule mfumo ambao kaupita mwandishi wa kitabu hicho. Sasa Sheikh Uthman kitabu chetu hichi amejaribu kutueleza japo kwa ufupi ule mukaddima wa kitabu chake Imam Tabari. Anasema yaqul Imam Tabari rahimahullahu ta'ala, anasema Imam Tabari Allah amrehemu, fi muqaddimati tarikhihi, katika ule utangulizi wa kitabu chake cha kihistoria alichokiandika, ameandika hivi: waliya'lami an-nadhiru fi kitabina, na atambue yule anayetazama na kuangalia kwa kujifunza kwenye kitabu chetu, hadha hichi, anna itimadi, ya kwamba tegemeo langu mimi, fi kulli ma ahdartu dhikrahu fihi, kwenye kile ambacho mimi nimehudhurisha utajo wake au maelezo yake ndani yake, mimma sharatu, katika yale ambayo mimi nimeweka sharti au nimeshurutisha, anni rasimuhu fi, kwamba mimi ndio mwandishi wake wa hicho. Innama huwa ala ma ruwitu min al-akhbari, ni kwa mujibu wa vile ambavyo mimi nimesimuliwa katika taarifa au habari, allati ambazo ana dhakiruha fihi, mimi nimezitaja katika kitabu hicho, wal athari, na zile athari ya dondoo, allati ambazo ana musniduha, nimezitegemeza ila ruwatiha, kwa wale wasimulizi wake. Fama yakun fi kitabi hadha min khayr min khabari, taarifa yote iliyokuwemo katika kitabu hichi, dhakarnahu, tumeitaja, an baadhi almadhina, kwa baadhi ya wale waliopita, mimma yastankiruhu qari'uhu, katika yale ambayo yule msomaji yastankiru, hayakubali, au yastashni'uhu sami'uhu, au msikilizaji anaona ni kitu kibaya sicho, min ajli annahu lam ya'rifu lahu wajhan min fi siha, kwa namna ambayo yeye hakuweza kutambua wajhan fi siha, namna ya usahihi wa hiyo taarifa, wala maana fi alhaqiqa, na wala hakuna maana hasa kwa uhakika. Falyalam, atambue huyo msomaji atakapogundua hayo, atambue annahu, ya kwamba lam yu'ta fi dhalika min qibalina, hiyo taarifa iliyokuja haikuja kutoka kwetu sisi wenyewe, wa innama utiya min qibali baadhi, imeletwa upande wa watu wengine, nakilihi ilaina, wale ambao wamechukua na kutuletea sisi. Wa ana innama addaitu dhalika ala nahwi ma udia ilaina, na mimi hicho nimekitekeleza au nimekileta kwa namna ile ile ambayo mimi nimeletewa au sisi tumeletewa. Huo ndio utangulizi ambao ameweka kitabu chake Muqaddimatun Tarikh Tabari, ukurasa wa 5, ukirejea utaona hayo. Sasa mwandishi wa kitabu chetu hichi anasema hivi: adhunnu anna al-imam at-Tabari bihadhihi al-muqaddima, mimi sasa kwa ufahamu wangu ni ufahamu kwa utangulizi huu wa Imam Tabari alioandika, allati qaddama likitabihi, alioandika kwa kitabu chake hicho, alqa al-uhda, ameweka marejeo tegemezi. Alaika anta yulqari, ni wajibu wako wewe msomaji ujue ndani yake kuna isnadi. Kwa hiyo taarifa ambayo wewe unaisoma ima hukuipenda au yule anayesikia hajaikubali ile, basi Imamu Tabari anasema ameileta kama alivyoichukua, lakini bilisnadi. Kwa hivyo sasa wewe msomaji rejea.
Wapi, nani msimuliaji? Rudi katika reference uangalie, halafu utakuwa najibu mwenyewe kwamba haya, hichi kitu nimekiona lakini sijakikubali kwa sababu moja mbili tatu. Fa huwa yaqulu laka, kwa hivyo al-Imamu Tabari anasema kwamba wewe, idha wajadta fi kitabi hadha, utakapokuta kitabu changu mimi hichi, khabaran, taarifa au habari yoyote, tashtani'uhu, wewe habari hiyo hukuipenda, umeichukia, yani unaichukia habari hiyo, wala takbalu, wala wewe huikubali, fandhur amman rawainahu, basi tazama ni kwa nani sisi tumesimulia taarifa hiyo. Fandhur, tazama, amman, ni kwa nani, rawainahu, sisi tumeipokea na kusimulia habari hiyo. Waluhdatu alayhi, na marejeo itakuwa ni hapo sasa, rejea hapo. Wa alayya an adhkura man haddathani bihadha, mimi mwandishi wa kitabu hichi, wajibu wangu mimi ni kutaja au kumtaja yule ambaye amenisimulia habari hii. Wa alayya an adhkura, na ni wajibu wangu mimi kumtaja man, yule ambaye hadathani bihadha, aliyenipa taarifa hii, nitamtaja, utarejea kumwangalia usahihi wake. Fa in kana thiqatan, ikiwa yule naambia ni mtu madhubuti makini, bas faqbal, kubalia na kubaliana habari hiyo. Wa in lam yakun thiqa, na kama huyo ambaye mimi nimerejea kwake na nimechukua kwake taarifa na nimeandika na isnadi yake ipo, sio thika, fala taqbal, basi habari hiyo usikubali. Wa hadha al-amru, na kwa jambo hili qama bihi akthar muhaddithina, wamesimama na kufanya kazi wengi miongoni mwa muhadithina. Kwa hiyo muhadithina wanapochukua hadithi, wanaporejea katika mazingira kama haya, ndio wanafika pahala wanasema hadithi ni dhaifu, hadithi ni sahihi, hadithi ni kadha, hadithi ni maudhu. Yani wanasema hayo kwa sababu hii ndio njia ambayo wao wanaipita katika kuhakikisha kwamba kuikubali na kuikataa. Wanazama zile isnadi na kuangalia wahusika. Kwa ukisikia mtu ni muhadith, mfano al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani katika zama hizi ameweza kuandika vitabu mbalimbali, silsilatul ahadithi sahiha, mbali mavolumu hayo kayapanga, juzu ya kwanza, ya pili, mpaka kadhaa, juzu nyingi sana. Akaandika kitabu kingine tena, silsilatu ahadithi dhaifa, mavolumu makubwa, anasema akasema dhaifu, akasema sahihi. Huyu wamejuaje wakati yeye hakuishi zama hizo? Si sahaba, si tabi, si tabi tabiina, kayapata wapi? Yeye amerejea kwa utaratibu huu huu, anachokisikia anarejea katika reference, amepokea wapi, anamfuatilia yule mpokea, anasoma historia yake, aliishi muda gani, karne gani, yukoje, anasemwaje, akienda la pili hivyo mpaka kufika huko mwisho. Sasa hapo ndo anafanya nakdi hadithi, anasema hadithi ni sahihi, hadithi ni dhaifu. Kwa yeyote Muislamu leo akiamua kusoma sayansi ya hadithi kweli kweli, akafikia daraja ya muhadithi, basi na yeye anafikia hili kwa kufanya imitation, kufuatafuata reference na kuangalia kwamba huyu ndiye naulisie. Baada ya kufanya kujifunza ile misingi, basi anaweza kufanya haya na hatimaye akawafanyia watu kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo wengi muhadithina, hii ndio njia yao, ndio wanaipita mpaka wanafika pahala wanaikubali hadithi au wanaikataa hadithi. Fahina narji'u ila kutubi alhadithi ghairi sahihaini, tunaporejea vitabu vya hadithi ukiacha sahihi mbili, kwa sababu ndani ya Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim kwamba wao wamejilazimisha kuandika hadithi ambazo ni sahihi tu, kile ambacho kina kasoro ndani yake hapana. Ama kuna kitabu au kuna hadithi ambazo ni muallaq Imam Bukhari. Alladhaini, vitabu ambavyo taahada biikhraji sahihi faqat, vitabu hivi vimeshughulika zaidi na kutoa hadithi sahihi tu, sahihi mbili ni Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kaan tarjia ila Jami Tirmidhi, kama vile kurejea kitabu cha Jami Tirmidhi au Sunan Abi Daudi au Sunan Daraqutni au Sunan Darimi au Musnad Ahmad au ghairiha min alkutubi, Au vingine katika vitabu, tajiduhum, utaviona vitabu hivyo, yadhkuruna laka alisnada, vinataja isnadi bila wasiwasi, isnadi vinataja, walam yataahadu bidhikri sahihi faqat, lakini havikushughulika na kutaja hadithi sahihi tupu. Kwa unaweza kukuta ndani ya sahihi ya Jami Tirmidhi au ndani ya kitabu kingine cha Abu Daudi utakuta kuna hadithi dhaifu, lakini akaipokea Abu Daudi, Tirmidhi na Abu Daudi, ndani yake ameweka isnadi. Kwa hiyo isnadi ile ukiifuatilia ndipo unagundua hadithi ni dhaifu, rawahu Tirmidhi hadithi dhaifu au munkari au kadha wa kadha, lakini umeweka hiyo isnadi. Wa innama dhakaru laka alisnada, kawao wamekutajia wewe isnadi, wapi wametoa, nani wasimuliaji, wamekutajia isnadi kwa ukamilifu kabisa. Wawajibuka, na wajibu wako wewe, anta wewe, antandhura, ni wewe kutazama kwa umakini, ila alisnadi, isnadi ya hadithi ile. Fa idha kana sanadu sahihan faqbal, ikiwa isnadi yake ni sahihi. Fa idha kana asanadu sahihan, ikiwa isnadi ni sahihi, faqbal, basi ikubali. Wa ilam yakun sahiha, ikiwa sio sahihi, faruddahu, irejeshe, usikubali. Wa Tabari huna, na Imamu Tabari hapa, lam yataahad bi an yanqula sahiha faqat, yeye hakushughulika na kule kuchukua sahihi tu. Wa innama taahada an yadhkura isma man naqala minhu anhu, yeye kushughulika na kuchukua kunukuu jina la yule ambaye amenukuu kwake. Hilo ndo kalifanya kwa fulani katika silsila hii hapa hivi. Waqad ashara ila hadha almanhaj Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala al-Asqalani, pia ameisema na kuiashiria njia hii Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, mubayyinan, hali ya kuwa akibainisha tariqata, njia wa manhaj akthar al-aqdamina, na njia ya wengi miongoni mwa watu wa kale wa zamani, haithu qal, katika hali ambayo amesema akthar almuhaddithina, wengi miongoni mwa muhaddithin fil a'sar almadhiya, katika zama zilizopita, minasanati 200, katika miaka 200, wa halumma jarra, na kuendelea, idha saqu alhaditha biisnadihi, wanapoileta hadithi kwa isnadi yake, i'taqadu annahum tabarra'u min udatihi, i'taqadu annahum tabarra'u min uhdatihi, basi wao mara nyingi sana wanaamini na kuitakidi kwamba wao tabarra'u, wameshaitakasa kwa kule kutaja ile marja au reference yake ya hiyo hadithi. Wamekuwekea njia, japo inaweza kuwa hadithi sio sahihi, lakini wamekuwekea njia ambayo wewe itakusaidia kwamba hiyo umeweka kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wewe sasa watakuwa wamejiweka mbali na kwamba mfanya kitu ambacho sicho kwa ajili yako, kwa sababu shauri maana ya njia ulipita, wewe fuata, angalie, imechukua sio, iache. Wanafanya hayo kama ni binadamu, yawezekana hichi ndicho sicho, lakini kwa sababu kuna isnadi na watu wapo wanajulikana hawa, basi nakichukua na kiweka. Wewe njoo kiangalie, kimekubaliana sawa, kimekataa acha nacho, lakini njia ndio hiyo. Anasema hivi ndivyo ilivyo katika wengi wa muhadithina katika zama za huko nyuma, hivi ndivyo wanavyopita na wanaamini kwamba wao wako safe na mazingira hayo. Anasema fa idha kana al-amru kadhalika, ikiwa jambo ndivyo hivyo lilivyo, fala uhdata ala al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo sasa hakuna tena lawama kwa Imamu Tabari, kwa sababu yeye mwenyewe ameshakuelekeza wapi kapita. Kwa hiyo hakuna tena al-uda, maana marja, amekueleza wewe sasa utapita. Usiseme moja kwa moja kwamba madhali kasema Imamu Tabari basi hichi nakichukua na ukasema sahihi, ukaleta hukumu. La, usifanye hivyo. Fala uhdata, amekupa njia, ndani yake ameweka isnadi.
Kwa hiyo ziko sahihi na ziko ambazo sio sahihi. Kama vitabu vingine vimeandika sahihi tupu, lakini yeye ameandika sahihi na ambazo nyingine sahihi, lakini ameweka isnadi. Kwa hivyo usije ukasema nadhani imechukua Imam Tabari basi hivi ndivyo ilivyo. Fanyia kazi kwa kutazama ile isnadi ambayo ameweka. Waqad akthara al-Imam Tabari fi kitabihi at-Tarikh, na amekithirisha sana al-Imam Tabari kwenye kitabu chake cha Tarikh an-Naqla, kunukuu na kuchukua an rajulin, kutoka kwa mtu ismuhu Lutu ibn Yahya, kapitia kwa mtu anaitwa Lutu ibn Yahya, wa yukanna bi Abi Mikhnaf, na huyu anaitwa Abu Mikhnaf. Tutaona mbele kidogo huko. Na Mashia nao husema sisi tumechukua tarehe kwa Imamu Tabari, ambaye huyo ndo wanamtegemea Masuni. Kumbe wao sio Imamu Tabari kama hivi tunavyozungumza, tutaona kuna tashabuhu ya jina ambalo wao walitumia na wakapita njia hiyo. Anasema wa Lutu ibn Yahya hadha rawa anhu Tabari, na Lutu ibn Yahya huyu kapokea kwake yeye Imamu Tabari 87 wa 500 riwaya, takriban kapokea riwaya 578, 87 wa 500 riwaya, riwaya 587. Wa hadhi riwayatun, na riwaya hizo masimulizi haya tabda min wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yanaanza tangu pale alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ila khilafati Yazida, mpaka kwenye utawala wa Yazidi. Wa hiya alfatra, na hichi ni kipindi alati ambacho sanatakallamu anha fi kitabina hadha, tutakizungumzia kipindi hichi kitabu chetu hichi. Wa min ahammiha, na miongoni mwa nukta muhimu ambazo tutazipitia katika kipindi hicho, Saqifatu Bani Saida, kisa kinachozungumzia Saqifa Bani Saida, sehemu ambayo maswahaba walikaa na kushauriana baada ya mtume kufariki nini kifanyike. Saqifatun Bani Saida, taizungumzia kadhia hii katika maeneo haya, kiasi ambacho Shia wanazusha ya kwamba uongozi kwenda kwa Abubakari haukuwa sahihi, na walikutana katika eneo hili Saqifa Bani Saida, ni pembeni kidogo ya mji ya msikiti mtukufu wa Mtume salama, sehemu hii inaitwa Saqifa Bani Saida. Pia qisatu shura, kisa cha wale waliokaa katika shura. Al-umuru, mambo alati ambayo min ajliha qama al-khawarij ala Uthman radhiallahu ta'ala anhu wa arda, mambo ambayo kwa mambo hayo makhawarij ndio walisimamia mambo hayo mpaka kufika kumua Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Nukta nyingine, maktal Uthman, kuuliwa kwa Uthmani. Nukta nyingine, khilafatu Ali radhiallahu ta'ala anhu, uongozi wa kuyani namna alivyokuwa Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Nukta sita, maarakatul Jamal, vita iliyopiganwa katika kipindi cha uongozi wake Sayyidina Ali kwa jina la Maarakatul Jamal. Ni ngamia huyu alikuwa naye Bi Aisha aliyetumbuliwa, ndio ikaitwa Maarakatul Jamal. Pia Maarakatu Siffin, katika kipindi cha Sayyidina Ali kuna vita ambayo imeitwa Maarakatu Siffin, tutaiona ndani, ambayo ni sambamba na Maarakatu Jamal. Kisha atahkim, sasa suluhu iliyotokea na ndio ikazua mzozo mkubwa sana ambayo inajulikana kwa qadhiyatu tahkim. Pia Maarakatu Naharawan, hii ni vita baina ya Sayyidina Ali na makhawariji katika eneo la Naharawan. Namba 10, khilafatu Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, kuwa kiongozi khalifa Muawiya Allah miradhi. Na 11, qatlu al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu, kuuliwa Sayyidina Husaini Allah amwiradhi. Hayote tutayaona kupitia katika kipindi cha Khilafatu Yazid. Nukta zake ni hizo. Kabla kuingia hapo, nukta hizo zitapitwa hizo kufikia katika kilele hicho. Baada ya qatl Husaini, hapa ndipo ambapo tutamuona baadaye Yazidi ndo anaingia kwenye uongozi katika eneo hili. Wa fi kulli hadhihi almarwiyat, na yote haya masimulizi haya, tajidu au najidu Aba Mikhnafin, tunamuona Abu Mikhnafi, wa hiya allati ya'tamiduha ahlul bid'ah, na ndio sana watu wa bid'a wanategemea sana hapo, wayahrisuna alaiha, na wao ndio wanafanya pupa sana katika kupokea riwaya kupitia kwa huyo Abu Mikhnaf. Wa Abu Mikhnaf hadha, na huyo Abu Mikhnaf hadha, qala anhu Ibn Ma'in, amesema kuhusiana na yeye huyu Ibn Ma'in, laysa bishay'in, huyo bwana si chochote, si chochote. Sasa ndani ya Abu Mikhnaf ndipo kuna riwaya nyingi sana ambazo kazipokea Imam Tabari kupitia kwa huyu. Waqala Abu Hatim, anasema Abu Hatim juu ya huyo Abu Mikhnaf, matruku alhadith, hadithi zake ni zenye kuachwa, ni mtu ambaye ghairu mu'tamad, ghairu thiqa. Wasuila anhu marra, aliulizwa siku moja huyo mama, suila anhu marra fanafadha yadahu wa qala ahadun yasalu an hadha. Siku moja aliulizwa akafuta mkono wake na akasema ahadun yasalu an hadha, mtu fulani anauliza juu ya haya vipi? Yani mtu ambaye anaonekana si mtu ambaye ni mu'tamad katika haya mazingira. Waqala Daruqutni, anasema Daruqutni kuhusiana na huyu Abu Mikhnafi, dhaifun, huyu ni dhaifu, si mtu makini, ni mtu dhaifu. Waqala Ibn Hibban, na akasema Ibn Hibban juu Abu Mikhnafi, yarwi almawduati an thiqat, yarwi almawduati an thiqat, huyu anasimulia sana almawduati an thiqat, anasimulia mawduati kutoka kwa watu thiqa, kwa hiyo kidogo kampa cheo. Waqala Dhahabi, Imam Dhahabi anasema ikhbariyun talifun la yuthaq bihi, ni mtu mtoa taarifa lakini talifun, ni muharibifu, la yuthaq bihi, haaminiwi, si thiqa. Haya maneno anasema al-Imam Dhahabi. Fa anta idha fatahta tarikh at-Tabari, wewe utakapofungua kitabu cha Imamu cha tarikh at-Tabari, wajadta riwayatan fiha mat'an ala ashabi Rasulillahi sallama, utakapofungua kitabu cha tarikh ukakuta riwaya ndani yake riwaya hiyo inaonesha mat'an ala ashabi Rasul sallama, inaonesha kuwatukana, kuwasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawajadta anna at-Tabariya inma rawaha an Abi Mikhnafi, utaona kwamba bario Imam Tabari ameisimulia au kupokea kwa Abu Mikhnafi. Fa alayka an tulqiha janibia, basi wewe taarifa hiyo irembee pembeni, iweke pembeni. Na hapa ndipo ambapo ahlul bid'ah wao ndio sana wapo hapo. Ibn Hibban aliposema yarwi almawdu'at an thiqat, hakusudia kwamba huyu anapokea zile hadithi mawdu'at ambazo zinakuwa dhidi ya thiqat, yani thika amesema hivi, lakini yeye ana habari ambayo ni kinyume na thika alivyozungumza. Kwa hivyo mwongozo, iwapo utasoma ndani ya kitabu cha Tarikh Tabari wakuta riwaya ndani yake kunaonekana ndani yake kuna lawama au matusi au aibu dhidi ya masahaba Mtume salama, utamkuta Imam Tabari amesimulia kutoka kwa Abi Mikhnaf. Fa alayka an tulqiha janibia, basi taarifa hiyo iremee pembeni, achana nayo.
Limadha, kwa nini? Liana min riwayati Abi Mikhnafi, hiyo ni riwaya ambayo imetoka Abu Mikhnafi, ambayo imechukua riwaya nyingi sana, na ni mtu ambayo kama tunavyoona si mtu ambaye ni mu'tamad. Wa Abu Mikhnafi hadha jamaa baina albid'a walkadhibi wa kathrati riwaya, amekusanya baina ya bid'a, uzushi, uongo, wa kathrati riwaya, na riwaya nyingi nyingi ambazo ndani yake ghairu mu'tamad. Mubtadi'un, pia miongoni mwa sifa yake ni mzushi. Kadhabun, pia ni muongo. Mukthiru min riwaya, ni mwingi sana aliyekithirisha katika hongo, yaani masimulizi ambayo inaonekana hayako sahihi. Walaysa Abu Mikhnafi wahda, Abu Mikhnafi sio peke yake ambaye ndiye kayafanya haya, la bal Abu Mikhnafi huwa ashhuruhum, yeye ndio maarufu wao tu. Walaysa Abu Mikhnafi wahda, sio Abu Mikhnafi yeye peke yake ndio aliyafanya haya, la bal Abu Mikhnafin huwa ashhuruhum, yeye ndiye aliyekuwa maarufu zaidi kuliko wenzake. Wa illa fahunaka khairuhu, na kinyume chake wako huko wengine asiokuwa Abu Mikhnafi waliofanya kazi kama Abu Mikhnafi, kuchukua riwaya ambazo nyingi sio sahihi, wazushi, waongo wako miongoni mwao wako kalwaqidi, kama vile huyu Alimamu Alwaqidi, naye ni miongoni mwa watu hao. Kitabu chake maarufu kiangalia Siyar Alai Nubala, rejea kitabu cha Siyar Alami Nubala, kitabu kinazungumzia sira na mwenendo wa wema waliotangulia, juzu ya 9 ukurasa 180 172. Mathalan, wa huwa matrukun muttahamu bilkadhibi, na huyu ni matruk, ni mtu aliyeachwa, hakubaliki, muttahamu bilkadhibi, na anatumiwa kwa uongo ama ni mwongo. Wala shakka, na hakuna wasiwasi wowote, annahu muarrikhun kabirun, yeye ni mwana historia mkubwa sana, hafidhun, ni hafidh, alimun, pia ni msomi mjuzi, bitarehe, mtaalamu wa historia, lakinahu ghairu thiqa, tatizo kubwa si mwenye kuaminiwa, haaminiki bwana huyo kwa hizo kasumba za uongo pamoja na uzushi, lakini ni mtu ambaye ni alimu sana katika tarehe. Walakinahu ghairu thiqa, lakini huyu si mtu thiqa, si mtu anayeaminiwa hata kidogo. Wathalith, na watatu, Saif ibn Umar At-Tamimi. Wathalith, na mtu mwingine katika hao Saifun ibn Umar At-Tamimi, anasema naye undhur tarjamatu fi Mizan Itidali, rejea kitabu ambacho cha Mizan al-Itidali, humo ndo wamezungumziwa watu ama wewe unapotaka kurejea hadithi umeikuta na mtu katajwa mle, halafu akaelezewa kwamba huyu si sahihi. Miongoni mwa vitabu ambavyo ukirejea utakuta habari zake vizuri katika maisha yake, kitabu kinaitwa Mizanul Itidali. Kitabu hichi kipo, basi kinaelezea watu wa aina hiyo. Kwa maana rejea kitabu cha Mizanul Itidali juzu ya pili kurasa 255, wa Tahdhibu Tahdhibu, pia kitabu cha Tahdhibu Tahdhibu kinachozungumzia juu ya wale wote ambao wamehusika katika hadithi, waliokuwa ndio na sio na historia yao. Rejea kitabu hicho, pia utamkuta juzu ya 4 ukurasa 295, utamkuta katika kitabu hicho anaelezea kwamba huyu ni katika watu ambao si sahihi. Fa huwa aidan muarrikhun, pia naye ni mwanahistoria maarufu, alikuwa maarufu sana. Walakinahu matrukun muttahamun aidha, lakini pia ni mtu ambaye matruku hakubaliwi, na ni mtu ambaye muttahamun aidan, anatuhumiwa, si katika watu ambao wanaaminika katika tarehe. Kwa hiyo ni mtu wa tatu katika hao, katika watu ambao tukimwacha Abu Mikhnaf wameandika sana wataalamu wa historia Lakini wana kasoro nyingi za uzushi sana na watu wasioaminiwa. Basi tukimwacha Abu Mikhnaf, pia tunaye Al-Waqidi, naye ni miongoni mwa maturuku muttaham bilkadhibi, lakini anajulikana ni mtaalamu na ni maarufu sana katika historia, ni mtu tu asiyeaminika. Lakini mwingine ni Saif ibn Umar At-Tamimi, naye ni miongoni mwa hao ambao ni wataalamu wa historia, lakini si watu wanaoaminika kwa sifa ya kutoaminiwa na uzushi na uongo ndani yake. Pia tukimwacha huyo, kadhalika Al-Kalbi. Al-Kalbi namba 4, tarjamatu Muhammad ibn Sa'ib Al-Kalbi, yaitwa Muhammad ibn Sa'ib Al-Kalbi fi Mizan al-Itidali. Rejea kitabu cha Mizan al-Itidali utapata habari zake kwa ukamilifu, juzu ya 3 kurasa 556 utamuona kitabu hicho namna alivyoelezwa, si katika watu ambao mauthuq. Wa huwa kadhabun mashhurun, naye ni muongo ambaye ni maarufu sana katika hilo. Fa idhan, kwa hivyo, la budda an yatathabbata almar'u min riwayati haulai, ni lazima mtu an yatathabbata, achunguze kwa umakini mkubwa sana riwaya za hawa na mfano wao. Fala budda an yatathabbata almar'u min riwayati haulai wa amthalihim, ni lazima mtu au kiumbe au mwanadamu Muislamu ambaye anapata taarifa kupitia kwa hawa, taarifa hiyo kwanza aithibitishe, aichunguze, na hasa hasa ikiwa inahusiana na viumbe watukufu bora katika karne bora, nao ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi afanye uchunguzi huo kama tulivyoambiwa, soma usomavyo, lakini endapo utakuta maneno yanaashiria taan dhidi ya masahaba, basi kaida yetu ni hii ifuatayo. Tunaamini na hasa wale wenye mtazamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa tofauti na wengineo, msingi wa kwanza kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wao ni bora wa viumbe baada ya manabii na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ni bora, nafasi yao ni hiyo, na ubora wao unathibiti wapi? Ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, namna Allah alivyowasifu kwa ujumla, lakini kupitia hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hilo libakie hapo. Sahaba umrejeshe hapo, ikiwa utapata huko basi mrejeshe hapo, uone msingi wako ni huo. Tunaitakidi Ahlus Jamaa kwamba maswahaba wote si maasumina, si maasumina kwa mmoja mmoja. Umaasumu umeishia kwa mitume basi, lakini kauli yao ya pamoja, itifaki yao ya pamoja katika jambo, wakikubaliana jambo hilo liingia katika umaasumu, kwamba ni sahihi itifaki ya maswahaba, itifaki kwamba hii ni ijmaa ya maswahaba, basi kauli hiyo sahihi inaifanya kazi. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo ukipata taarifa iko tofauti na hivyo ambavyo wanavyozungumza watu, akakuletea habari na riwaya kadha wa kadha, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, wewe stakim katika msingi mikuu ya miwili basi kwenye Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo sahihi. Tumwombe sana Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuweza kujua kilichokuwa ndicho na kuifuata na kufanya kazi kwa ukamilifu, na kujua ambacho sicho na kuweza kukiacha. Miongoni mwa maulama wachache waliofanya juhudi kubwa kutaka kutoa umma kwenye kiza totoro cha mazonge yaliyozongwa umma huu, basi miongoni mwao ni waandishi wa kitabu kama hichi, huyu Bwana Uthman ibn Muhammad Al-Khamis. Allah ampe taufiki na amlipe kila la kheri katika hili insha Allah taala. Kwa hivyo tufike hapa leo, tuendelea tena darasa hii ya kitabu kama hichi katika Jumamosi inayokuja.
Ama kesho insha Allah taala endelea kitabu chetu cha Mawsua Ahkam Janaiz. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.